Habari za saizi, naitwa Mwalimu Epi kutoka kampuni ya Edukea. Nitakuwa nami katika somo la sayansi na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu uyeyushaji mweneo. Tulivyokuwa darasa la tano tulijifunza kuhusu uyeyushaji mweneo kwa kuzungumzia zaidi kuhusu osmosis pamoja na diffusion ambavyo inatokea. Hivyo kwa kwanza kuangalia maana halisi ama dhana halisi ya uyeyushaji mweneo, ni hali ya mada kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine inayotofautiana ukolevu. Kwamba uyeyushaji mweneo ni kitendo cha mada kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine zikitofautiana ukolevu. Tukimaanisha kuhusu ukolevu ni ile hali ya kitu kupunguza uwezo wake ama nguvu yake kadri linavyozidi kufanya kazi. Kwa tunavyozungumzia hapa kwenye uyeyushaji mweneo kwamba hali ya mada kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inayotofautiana ukolevu, kwamba sehemu ya karibu zaidi ndiyo itakayosikika zaidi tofauti na sehemu ya mbali zaidi. Mfano, labda mtu anakuwa amepulizia marashi ama manukato, sehemu ama chumba ambacho alikitumia kupuliza marashi hayo lazima yatakuwa na ukolevu mkubwa tofauti na ikisambaa ikihama na kwenda chumba kingine ama sehemu nyingine. Kumradhi. Vile vile anaendelea kutuambia kwamba kuna aina mbili za uyeyushaji mweneo ambazo ni osmosis na diffusion. Kwamba kuna aina mbili ama kuna aina kuu mbili za uyeyushaji mweneo, tukianza na aina ya kwanza ambayo ni osmosis na aina ya pili ni diffusion. Kama tulivyoeleza kwenye dhana yetu ama kwenye maana yetu ya uyeyushaji mweneo kwamba ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zitofautiana katika ukolevu, kwamba chombo ulichokitumia kupulizia marashi harufu yake ikianza kusambaa haitolingana sawa na sehemu ambayo imesambaa, bali sehemu ambayo ilipuliziwa marashi yale ndiko ambako kutakuwa na ukolevu mkubwa ama kutakuwa na harufu kali tofauti na sehemu ambayo ama sehemu nyingine ambayo imesambaa. Tukianza kwa kuangalia aina ya kwanza ya uyeyushaji mweneo ambayo ni diffusion, wanasema kwamba diffusion ni hali ya mada kujieneza kutoka sehemu iliyopo kwa hali ya ukolevu mkubwa kwenda sehemu ya ukolevu hafifu au mdogo. Diffusion dhana yake ama maana yake haitofautiani sana na maana ya uyeyushaji mweneo, kwa sababu kuhusu diffusion na yenyewe ni hali ya mada kujieneza kutoka sehemu iliyopo ya hali ya ukolevu mkubwa kwenda kwenye sehemu ya hali ya ukolevu hafifu au mdogo. Mfano anasema kusambaa kwa manukato katika chumba kama tulivyoeleza katika mfano wa uyeyushaji mweneo. Vile vile mfano mwingine ni kusambaa kwa rangi ya kimiminika kwenye maji, kwamba jinsi maji yanavyozidi kubadilika rangi, mwanzo ambapo rangi ile imewekwa sehemu ile ya mwanzo itakuwa na mkolezo mkubwa tofauti na sehemu nyingine ama sehemu ya juu ambayo rangi ile imesambaa na kuelekea sehemu ile. Labda mtu ulikuwa umemimina rangi, rangi ile inaweza ikazama chini, lakini mkolezo wake utakuwa tofauti kati ya juu na chini. Kama tunavyojua wengi kwamba unapokuwa unamimina kitu labda mafuta, rangi ya mafuta yaliyoko juu, ama tuzungumzie kuhusu labda mafuta ya petroli ama diesel, kwamba mafuta yaliyoko juu yatakuwa na rangi tofauti na mafuta yaliyoko chini, kwa sababu chini kutaonekana na vitu mbalimbali ama kutaonekana na rangi iliyokoza zaidi. Na ndivyo ilivyo kwenye diffusion ama kwenye dhana yetu ya diffusion kwamba hali ya mada kujieneza kutoka katika ukolevu mkubwa kwenda kwenye hali ya ukolevu hafifu au mdogo. Vile vile wanasema kuna umuhimu wa diffusion. Je, ni umuhimu gani tunaupata kupitia diffusion ama kupitia aina ya uyeyushaji mweneo aina ya diffusion? Umuhimu wa kwanza, huwezesha manukato au dawa kusambaa. Kwa mfano, mtu unapokuwa unapulizia dawa kwa lengo la kuua vijidudu chumbani, huwezi kupita ama kupulizia kila mahali, bali unaweza ukapuliza sehemu moja, na inatusaidia diffusion ama njia ya diffusion kusambaza harufu ile na kisha kuweza kuzagaa katika sehemu zingine. Vile vile wanasema gesi ya carbon dioxide kuingia kwenye majani ya mimea kwa njia ya diffusion. Kama tunavyojua ama kama tunavyofahamu kwamba binadamu hutoa hewa ya carbon dioxide ikiwa Mmea unatoa hewa ya oxygen, hivyo diffusion husaidia mmea kuvuta hewa ile ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama na uvuta hewa ile ama usafirisha hewa ile kwa njia ya diffusion, kwamba hewa inaingia kupitia kwenye majani ama kupitia vitundu vidogo vidogo vilivyopo kwenye majani vinavyojulikana kama stomata na kuingia moja kwa moja kwa njia ya diffusion. Vile vile wanasema diffusion husaidia gesi ya oxygen kutoka kwenye seli na kupita stomata za majani kwa njia ya diffusion. Kwamba mmea unapokuwa unatoa hewa yake, ama tunavyojua kabisa kwamba mmea unatoa hewa ya oxygen ikiwa wanyama wanatoa hewa ya carbon dioxide. Hivyo basi diffusion husaidia hewa ile kutoka katika mmea kwa kupitia vijitundu vidogo vidogo vinavyoitwa stomata na kuweza kusambaa ama kupita ile njia inayotumika kupitishia hewa ile ni njia ya diffusion. Vile vile wanasema kwamba nyingine gesi. Vile vile wanasema wanyama huweza kutambua walipo kwa harufu inayosambaa kwa hewa kwa njia ya diffusion. Vile vile kuna baadhi ya wanyama wanaweza kutambua mahali ama sehemu walipo kupitia hewa inayosambazwa kwa njia ya diffusion, kwamba mnyama fulani anaweza akajua kwamba saa hizi nimefika sehemu fulani. Mfano, binadamu unaweza ukatembea na kukaribia eneo ambalo watu wanafanya shughuli za ufugaji, ama kuna zizi la ng'ombe labda ama nguruwe na vitu vingine ama wanyama wengine, unaweza ukajua kabisa kwamba sehemu fulani niliyofika ni sehemu ambayo kuna kitu fulani kupitia hewa inayosambazwa kwa njia ya diffusion. Tumeshaangalia umuhimu wa diffusion. Kama tunavyojua kilicho na umuhimu hakikosi athari. Hivyo tuweze kuangalia athari za diffusion ama athari tunazozipata kupitia aina hii ya myeyushaji mweneo ambayo ni diffusion. Wanasema kwamba kusambaa kwa hewa yenye gesi hatarishi, mfano moshi. Diffusion husambaza hewa yoyote ile ambayo inapatikana ama ambayo imeshatoka. Hivyo basi inaweza ikapelekea kusambaza hewa zingine hatarishi kama vile moshi, kama moshi wa magari ama moshi kutoka viwandani ambayo ni hatari ama ni hatarishi kwa afya za binadamu, kwani inaweza kusababisha magonjwa. Vile vile wanasema uchafuzi wa hewa au maji, kwamba labda mzoga unapokufa eneo fulani, hewa ama hewa inayosambaa huweza kusambaa katika eneo kubwa ama katika maji na kuweza kusababisha harufu mbaya katika maji yote, kwamba unapokunywa maji unakuwa unasikia kabisa kwamba sehemu hii kulikuwa na kitu fulani kwa sababu ya ile harufu. Vile vile wanasema kemikali zilizo katika hali ya yabisi na kimiminika zikitupwa kwenye maji huenea sehemu kubwa. Kama tunavyojua diffusion kazi yake ni kusambaza ama kusafirisha vitu ama hewa. Hivyo ikitokea kemikali zozote zimemwagwa labda kwenye vyanzo vya maji, vinaweza vikapelekea kusafiri kwa kasi kwa kutumia njia ya diffusion. Hizo ni moja ama ni baadhi ya athari za diffusion ama aina ya myeyushaji mweneo ambayo ni diffusion. Baada ya kuangalia dhana ya diffusion pamoja na umuhimu wa diffusion, vile vile athari mbalimbali zinazotokana na diffusion, tuangalie aina ya pili ya uyeyushaji mweneo ambayo ni osmosis. Tukizungumzia kuhusu maana ya osmosis, ni kitendo cha maji kusafirisha ama kusafiri kutoka kwenye myeyuko hafifu kwenda kwenye myeyuko mzito. Mfano, kupakwa chumvi ili kupunguza maji na kuua wadudu wanaooza. Kwamba diffusion lengo lake ni kupunguza kiasi cha maji kilichopo katika kitu fulani, mfano viazi, vyakula labda nyama na kadhalika. Hivyo nasema diffusion ni kitendo cha maji kusafiri ama kutoka kwenye myeyuko hafifu, kwamba kilikuwa na myeyuko hafifu hivyo nakifanya kigande na kuweza kupunguza maji ambayo yanaweza kapelekea kitu kile kikaweza kuharibika kwa haraka, hivyo kukisaidia kitu kile kushindwa kuharibika kwa haraka, mfano viazi, nyama na kadhalika. Kuna umuhimu mbalimbali ambao tunaupata kupitia osmosis ama njia hii ya pili ama aina ya pili ya osmosis. Umuhimu wa kwanza tunasema kwanza usawazisha maji katika seli za mwili na viumbe hai. Kama tunavyojua diffusion ama osmosis kazi yake ni kusawazisha maji, ama umuhimu tunaopata kwamba upunguza ama usafirisha maji kutoka kwenye myeyuko hafifu kwenda kwenye myeyuko Mzito, kwamba inapunguza kiwango cha maji ambacho kilichopo mwilini na kusawazisha maji katika seli za mwili wa kiumbe hai ili aweze kuishi vizuri. Kwamba inapunguza kiasi cha maji yaliyopo mwilini na kumfanya binadamu ama mnyama ama kiumbe hai kuweza kuishi vizuri ama kuweza kufanya shughuli zake na kuendelea vizuri. Vile vile inasaidia katika uhifadhi wa vyakula, mfano kupakwa chumvi ili kupunguza maji na kuua wadudu wanaoozesha. Kama tulivyoeleza kwamba kazi ya diffusion ni kupunguza kiwango cha maji na kusawazisha kiwango cha maji katika viumbe hai kwa kutumia chumvi na vitu vingine. Mfano anasema kwamba mtu anapokuwa anahifadhi chakula, mfano anaweka chumvi kwenye nyama kwa lengo la kupunguza yale maji maji ambayo yapo kwenye nyama na kuifanya nyama iweze kukaa kwa muda mrefu na isiweze kuharibika ama kuoza. Vile vile mizizi ya mimea hufyonza maji yaliyopo ardhini kwa njia ya osmosis. Kama tulivyosema kwamba osmosis husaidia katika shughuli zote za kupunguza maji, hivyo mizizi hupunguza maji yaliyopo katika mmea kwa njia ya osmosis. Mmea unapokuwa na maji mengi ama mmea unapokuwa umestawi katika maeneo yenye maji mengi, mmea mdogo hupelekea mmea ule kufa kwa sababu unakuwa umezidiwa na maji na hamna kitendo cha osmosis chochote kile kilichofanyika. Vile mfano anasema kuzipa seli na ogani mbalimbali za mwili kiumbe mwili za kiumbe maumbo yake, kwamba zinaipa seli na organ mbalimbali za mwili wa binadamu maumbo yake, ama kukipa kiumbe chochote umbo lake halisi. Pia anasema kuifanya mimea kuwa imara na kuiepusha kusinyaa. Kama tulivyosema kwamba maji yanapokuwa, kiasi cha maji katika ardhi ama katika mmea kinapokuwa kidogo, inaweza kusaidia mmea ule kukua vizuri na kuweza kustawi vizuri, tofauti na mmea ambao upo katika maeneo yenye maji mengi, kwani unaweza kupelekea kusinyaa ama kuoza kwa mmea huu. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu ya uyeyushaji mweneo. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi lililopo hapa chini. Swali la kwanza anasema eleza dhana ya uyeyushaji mweneo. Tumejifunza maana halisi ya uyeyushaji mweneo na kufafanua kwa undani zaidi kuhusu aina za uyeyushaji mweneo. Hivyo basi unatakiwa kueleza maana halisi ama dhana halisi ya uyeyushaji mweneo kama tulivyojifunza katika kipindi chetu. Vile vile swali la pili anasema kwamba taja faida tano za osmosis. Je, ni faida gani ambazo unazipata kupitia osmosis ama ni faida gani za osmosis? Hivyo basi unatakiwa kutaja faida tano za osmosis kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu. Pia anasema toa tofauti kati ya diffusion na osmosis. Diffusion na osmosis ni moja ya aina kuu mbili za uyeyushaji mweneo. Tumejifunza dhana ya diffusion ama maana halisi ya diffusion, vile vile tukajifunza dhana ama maana halisi ya osmosis. Hivyo swali hili linatakiwa kuandika ama kutoa tofauti iliyopo kati ya osmosis pamoja na diffusion. Vile vile swali la mwisho unasema diffusion ni muhimu, fafanua. Diffusion ina umuhimu gani? Tumeweza kujifunza umuhimu mbalimbali wa aina ya uyeyushaji mweneo ambao ni diffusion na kuweza kufafanua vizuri athari pamoja na umuhimu ama faida ambazo tunazipata kupitia diffusion. Hivyo basi unatakiwa kujibu swali hilo kama diffusion ni muhimu. Kama ni muhimu unatakiwa ufafanue, na kama si muhimu unatakiwa ufafanue kwa nini diffusion si muhimu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.